Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuiandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Siku za hivi karibuni Kayuni TV iliweza kuripoti taarifa ambayo inawahusu madereva wa magari makubwa wanaofanya safari zake kutokea Tanzania kuelekea nchi jirani ikiwemo nchi ya Zambia na Malawi. Lakini sasa hatimaye madereva hao 250 wa malori yanayopakia magogo kutoka nchini Kongo na kukwama nchini Zambia kwa zaidi ya miezi 4 wameruhusiwa kuvuka mpaka na kuingia nchini Tanzania. Na hii ni mara baada tu ya serikali kuweza kusikia kilio chao na kupata suluhu ya kuweza kutatua sitofahamu iliyokuwa ikiwakabili.
Kuwapa pole na watambue wakiwa kule serikali yao inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan na sisi viongozi aliyotutuma tuje tufanye kazi hizo huku, hususan sisi tuliopo mpakani, tuliendelea kuhangaika na kufanya mawasiliano na upande wa pili kuhakikisha kwanza, pamoja na shida iliyotokea ya mzigo walioubeba ambao kimsingi sio wa kwao, wao ni madereva, basi jambo liishe ili wapate nafasi ya wao kurudi ikiwezekana pamoja na vyombo vyao. Lakini jambo la pili ambalo limefanya tuje kipekee kabisa ni kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa kweli kwake hakuna jambo dogo, na madereva wetu wajue kwamba baada ya kugundua jambo hili lilikuwa zito hasa kwa sisi wasaidizi wake, ameliingilia yeye mwenyewe na sasa limeisha. Magari yote 250 ambayo kwa miezi 4 yalikuwa yamezuiliwa yameruhusiwa, yameanza safari kuja kuvuka mpaka, na hawa 52 wamefanikiwa kuvuka. Kwa hiyo tulitaka pia tutumie nafasi hii kumshukuru Rais kwa kujali kada na kazi za hawa ndugu zetu pamoja na familia zao, kwa sababu wamekuwa nje kwa muda mrefu. Na kuonyesha shukrani hizo, naomba tuungane kumpigia makofi Mheshimiwa Rais.
Tumeanza kuwapokea madereva 52 baada ya juhudi kubwa iliyofanywa na serikali yetu. Kazi kubwa imefanyika, halikuwa jambo rahisi kutokana na magogo haya yalivyokuwa yamekwama na jinsi tulivyokuwa tunalishughulikia jambo hili.
Kwa kule Kongo Lubumbashi kwa muda mpaka sasa nafunga muda wa miezi 3. Tarehe 9 nilivuka hapa tarehe 9 mwezi wa 7 kuelekea Lubumbashi. Kwa hiyo tumekaa pale kwa kipindi kirefu kidogo. Kwa hiyo kidogo serikali ingeweza hata kusaidia tupate kidogo hata kidogo kitu kulea familia zetu, kama unavyojua kipato cha madereva viko chini. Kwa hiyo tunaomba hilo serikali kidogo iweze kuangalia kwa jicho. Dereva kwa kweli kipato chake ni kidogo.
Tunashukuru sana serikali, tunashukuru vyama vyetu vya madereva. Pia nitoe wito kwa serikali kutusaidia si madereva, maana ni zaidi ya madereva 200 sasa. Sisi ambao tumefika hapa tumefanikiwa kuvuka ni madereva zaidi ya 50, magari zaidi ya 50 na tumefanikiwa kuvuka hapa. Ombi langu mimi kwa serikali, itazame sasa hii sekta yetu muhimu ya ajira ya madereva, itazame katika hali hii nyingine, kwa sababu mpaka sasa hakuna dereva yoyote kati ya sisi ambao tuko hapa mwenye mkataba. Katikati ya madereva ambao tuko hapa, wengi wao tunaenda na kuna wengine wakifika makazini na kazi zimeisha.